Tangu niwapongeze pia sana kwa hatua ambayo mmefikia ya utayari wenu ambao mmeuonyesha kwa kutambua na kukubali kupimiwa maeneo yenu. Mlizoea kuishi bila kuwa na mipaka, mlikuwa mnatambua tu kwamba eneo ni hili. Lakini baada ya serikali kuwafikia, mmekubali na sasa mmepimiwa, na sasa una uhakika wa kusema kwamba eneo langu mpaka wake uko pale. Mmepanga matumizi ya ardhi kwamba hapa ni kwa kuwinda tu, hapa ni kwa ufugaji, hapa ni kwa kilimo, kulingana na namna ambavyo mmekubaliana kwenye mpango wa matumizi bora. Sisi kama wizara tunalichukulia ni jambo la kipekee, la kipekee sana. Hivi Mhadzabe leo anapimiwa? Mhadzabe leo anapata hati? Mhadzabe leo anakuwa na eneo lake? Mhadzabe leo hamihami? Hayo ni mabadiliko makubwa sana kwa serikali ya awamu ya sita. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Na mimi kwa dhamana aliyonipa nitahakikisha wakati wote hakuna uvamizi unafanyika. Ukifanyika mara moja, tupeane taarifa ili tuweze kuhakikisha tunalinda ardhi yenu, tuweze kuhakikisha azma ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kizazi hiki cha Wahadzabe hakipotei, kinakuwepo, inatimia. Kwa tutafanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha eneo lenu linalindwa.